Baba wetu na Mungu wetu mtakatifu, uketie mahali patakatifu pa juu mbinguni, asante kwa upendo wako, asante kwa neema yako. Tunakushukuru kwa mchana wa leo ambao umetolea kwa ajili ya kusikia neno lako. Andaa roho ya huyu mtu ambaye amejitoa sahihi kusikia sauti hii. Huenda anatembea lakini akisikia sauti hii. Wengine wamekaa hapa. Kwa hivyo tuna haja ya wewe kutupatia matumaini katika vipindi hivi vigumu vya maisha. Njoo uwe pamoja nasi katika jina la Yesu Kristo, amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mnipepelee hivyo mseme zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ni mwema na siku zote
Wakati wote anaokoa.
Tunayo furaha mara tena kuwa pamoja na ninyi wakati huu kwa ajili ya kujifunza neno la Mungu. Wapendwa, tunapoishi siku hizi za mwisho, tunaishi maisha magumu, maisha ya mateso, niseme shida, wengine wanaita migogoro. Unaona mama na baba wanapigana, badala ya nyumba kuwa mahali pa furaha, pamegeuka kuwa shamba la mapambano. Ulienda mahali pa kazi, hawapati mshahara. Wengine wamesoma shule pasipo kupata kazi. Hata wale ambao wamepata kazi wanasema mshahara imekuwa mchache na inakuwa mgomo baada ya mgomo mwingine. Kwa hivi siku baada ya siku, kila mtu ameenda kuelewa ya kwamba tunaishi katika siku za shida, na watu wamekosa matumaini, wamekosa wafanye tena nini kwa sababu ya vipindi vigumu vya maisha wanavyovipitia. Huenda wewe pia unayenisikiliza unajua kipindi kigumu ambacho unakipitia. Ndio, unaweza kuwa umekosewa mme ama mtoto mwingine, sijui amekosewa kazi, ameibiwa pesa, amekosa sijui la kufanya katika maisha, na amesema nitaishi namna gani? Mahali nilipoenda kulima kumekuja wale wa kukatakata, sijui kwa upande mwingine kunakuwa M23 na wanakosa kazi, watafanya nini? Hivi wamekosa matumaini. Kwa hivi tunakuja na somo nzuri katika wiki mbili, tunakuwa na somo kubwa inayosema matumaini katikati ya shida. Turejelee, matumaini katikati ya nini?
Ya shida.
Matumaini katikati ya shida. Ambia jirani yako. Wapendwa, je, tunaweza kuwa na matumaini wakati huu wa mwisho, wakati tunapopitia shida, mateso, maafa, migogoro ya kila aina na kila rangi? Je, hakika tunaweza kuwa na matumaini? Ni swali la muhimu ambalo ni la msingi ambalo kila mtu angalijiuliza kufuatana na mambo yote ambayo ninayapitia, kufuatana na mateso ambayo ninayaona. Je, ninaweza kuwa tena na matumaini? Jibu talipata katika masomo ya juma hii. Tunakuwa na somo inayosema matumaini katikati ya shida ama matumaini katikati ya mateso. Tutaona kwamba inawezekana kuwa na matumaini licha ya mateso. Inawezekana kuwa na matumaini hata wakati mtu ni mkimbizi. Hata kwa yule ambaye hajapata mtoto anaweza kuwa na matumaini. Yule ambaye hajui atakula nini usiku wa leo anaweza pia kuwa na matumaini. Hivi kwa yeyote ambaye amekosewa kitu fulani na kimemkatisha tamaa, amehisi ya kwamba amekuwa katika mateso ya kila aina, anaweza kuwa na matumaini. Utaniuliza, kwa nini tuwe na matumaini wakati mambo yote pembeni yetu yameharibika? Katika jamaa kuna mateso, kazini kuna mateso, mahali pote kuna mateso. Nakumbuka kisa nilikisoma sijui kwenye mtandao, mtu alipokuwa anafikiria kwa mateso jinsi gani yamekuwa, alitoa kisa kia mwalimu ambaye asubuhi anaamka, mke wake anamwambia hakuna chakula, na anasubiri mke aende kutwalete, anakimbia kwa sababu mfukoni hamna lolote. Anapoenda akikimbia, kwa sababu anapoenda fanya kazi ni mbali, kazi zimekosekana, anafika huko amechelewa. Mwongozi wa masomo anasema sinye hapa kwamba umechelewa. Anasema nishakazana sikupata taksi. Anasema andika, anaandika. Anapoingia shuleni Watoto pia tena wanamsumbua hivi, wanambandika jina. Akirudi nyumbani akizani ya kwamba mama atakuwa amesahau, anashangaa watoto wanasema, "Papa, tulikuwa tunakungoja hatu ya kula, wewe ndio tunangoja." Anashtuka kwa sababu mateso imekuwa ya kila aina na imetuzunguka sana. Huyo mtu aliendelea na kisa, anasema baba huyo alipoenda kitandani, anasema naogopa mke na watoto kumwomba chakula, anapolala mstike nayo inamsumbua. Ni kusema hapati usingizi katika maisha. Amekuwa ni kusema alikuwa anatoa mfano ule kuonyesha kwamba hakuna tena mahali pa kukimbilia. Shida zimetuzunguka mahali pote, kazini, mahali ambapo tunakaa, mahali ambapo sijui tunalima, kote kumekuwa shida. Lakini habari njema ni kwenye kitabu cha nabii Isaya sura yake ni ya 43 mstari wa pili. Nabii Isaya sura yake ya 43 mstari wa pili. Fungu hili linanipatia faraja, linanitia moyo ninapopitia vipindi vigumu, na ningalipenda wewe pia leo ulisome pamoja nami. Nabii Isaya 43:2. Neno la Mungu linasema, Mungu anapojua kwamba tunapitia vipindi vigumu, hakai kimya. Anakuja akisema, upitapo katika maji mengi nitakuwa pamoja nawe, na katika mito haitakugharikisha. Uendapo katika moto hautateketea, wala mwali wa moto hautakuunguza. Hili ndilo neno la Mungu. Mungu anapotuangalia huko mbinguni, anapoangalia namna gani unapitia mateso, umekosa chakula na kuangalia, umekosa mke, umekosa mtoto, sijui mateso ambayo unayajua unapoyapitia, Mungu anakuangalia. Lakini anasema mwanangu, hata yale mateso yanapokuzunguka namna gani, ameyalinganisha hapa na maji, hata iwe namna gani kama maji, usiogope kwa sababu Mungu yuko pamoja nao. Bwana Yesu asifiwe. Ni furaha ya namna gani kuhisi uwepo wa Mungu katika maisha. Katika kile kipindi kigumu unachokuwa ndani yake, unahisi ya kwamba Mungu yuko pamoja na wewe. Unapolia ya kwamba Mungu yuko pamoja na wewe. Anasema, analinganisha mateso yale na moto. Kuna mara tunateseka na unaona kwamba yale mateso yamegusa moyo na unaumia kuliko hata kidonda kia mwili. Niseme plaie physique, mnanielewa vizuri? Kuna kuwa blessure ya moyo ama kidonda kia moyo ambacho kinauma sana kuliko kile kidonda kia kwenye mwili. Sijui mtu ananielewa. Kuna mara mateso, machungu ya dunia hii yanapotupitia, yanapotufikia, unasema ataba ni tobole tobole mkisu, naweza kuvumilia kuliko kipindi kigumu ninachokipitia. Yesu anasema hata unapopitia vipindi kama na vile ambavyo vinakuwa kama moto, usiogope, havitakugarikisha. Nitakuwa pamoja na wewe. Moto haitakuteketeza hata iwake namna gani. Nikusema ndugu unayenisikiliza, hata ukose chakula namna gani, jua ya kwamba Mungu yuko nawe na njaa haitakuua. Bwana Yesu asifiwe. Hata uwe umekosa pesa namna gani, uwe umepitia vipindi vigumu namna gani, hata iwe ya aina gani, yatapita tu. Kwa hivi katika wiki hizi mbili tuna masomo ambayo yatatusaidia kuishi katika vipindi hivi vigumu. Somo la kwanza litatuonyesha, linakuwa na kichwa kinachosema dira wakati wa shida. Dira iko busol. Wakati moya hivi maisha inapokuwa magumu, unakosa wapi uende. Kuna kuwa unasema naenda pango kama pando undo, wakati wanakuja unakimbia mahali fulani. Kuna kuwa wakati unakosa direction ya kufuata katika maisha. Kesho kwa yule atakayepata neema ya kufika hapa, ataelewa dira wakati wa shida. Kitu gani kinaweza kinapaswa kukuongoza wakati wa mateso. Wakati umepitia vipindi vigumu, hauna tena precision ya wapi kwa kuendea. Kuna kitu utakitambua kesho, kitakwambia hata umekosa, umeshindwa kwa kuangalia, kile kitakuongoza. Somo lingine litakuja likituambia sasa Mungu yuko wapi tunapoteseka? Yuko wapi wakatakata wanapokata kakao? Yuko wapi M23 inapofunga njia? Yuko wapi unapopitia vile vigumu, vipindi vigumu? Tutakuja tuna somo ambalo tutatolea jibu kwa ajili ya hiyo swali. Tutazungumzia pia matukio ya siku za mwisho. Kila mara Biblia Ama wahubiri wanatuambia Yesu yuaja, karibuni Yesu anakuja. Tunasema kabla alianza kusema ama tangu alipoanza kusema anakuja, mbona hajafika? Tutajua kwa nini ya kwamba Yesu yuko mlangoni na utajiandaaje kwa ajili ya ujio wa Yesu Kristo. Tutazungumzia pia ratiba ya kutoka katika mateso. Ndiyo, tunaweza kaa katika mateso, lakini kuna ratiba ambayo inaweza kutuongoza kutosha kutoka katika mateso na hatimaye tutafika mahali pazuri. Kuna ahadi tamu ambayo utaigundua, ambayo Mungu anaitoa katika mateso. Hata unapokuwa katika mateso haya, kuna ahadi tamu ambayo amekutolea na utakuja kuigundua katika somo linalokuja. Tutazungumzia pia kanuni ambazo zinaweza kutusaidia tunapopitia vipindi vigumu. Tutaona pia uongo mkubwa ambao watu wameleta katika maisha. Kuna uongo mkubwa ambao umekuja, utagundua kwamba Baba hakuutoa ama Mwana hakuutoa na Roho Mtakatifu hakuutoa. Utagundua ni nani aliyetoa huo uongo. Tutazungumzia pia madada wawili ambao ni mapacha, hawajawahi kuonana, hawajawahi kuachana, na ukikuta mmoja badala ya kumkuta na mwingine, hapo nitasema utakuwa umetingwa. Ni kusema tutagundua ni madada wapi ambao ni wawili hawajawahi kuachana tangu kuumbwa kwao. Je, unatamani kuwagundua ama kuwajua wale wadada? Kama unatamani kuwagundua wale wadada, na kualika usikosewe hata somo hata moja, kwa sababu litakusaidia. Tutazungumzia pia lishe bora katika siku hizi za shida. Mlo wetu, namna gani tunaweza kula wakati wa shida. Je, kwa sababu ya mateso tule chochote tunachokiona kweli? Lakini tutagundua ya kwamba hata wakati wa mateso na wa shida kuna mtindo rahisi ama namna rahisi ya kula ambayo inaweza kutusaidia. Tutazungumzia pia kuzaliwa upya. Mnawezaje kuingia katika tumbo za wazazi na kuzaliwa mara tena? Mtakuja kugundua yule mtu ambaye alizaliwa mara ya pili na hatimaye ilikuwa namna gani. Tutaona pia kuokoka kunaonekanaje wakati wa shida. Kuna watu ambao kwa sababu ya shida mtindo wao wa kuishi hakuna tofauti na wale waovu. Mkristo muovu, wote wanaishi sawa sawa. Lakini siku hiyo tutaangalia, tutajifunza Mkristo ambaye ameokoka anastahili kuishi namna gani hata mateso yaje. Baadaye tutakuja na somo linalozungumzia usingizi usiokuwa na ndoto na ulimwengu wa roho. Tutagundua usingizi ule ambao ukilala hakuna ndoto yoyote, hakuna mara hiyo mambo ya kulota shangazi ama ng'ombe, na tutaona pia ulimwengu wa roho. Usikosewe na somo hilo. Tutazungumzia pia mahakama jangwani. Kuna siku ya hukumu ambayo inangoja kila mtu na tutaizungumzia hapa. Hatimaye tutaenda kuona miaka 1000 pasipo mateso, na hapo tutakuwa tumemaliza masomo yetu katika juma 2. Kwa hivi ninakualika ndugu dada, mahali pote unatusikiliza, ikiwa sauti hii inakufikia mbali kwenye duka lako ama ukitembeza pikipiki, jipatie muda, discipline ya kwamba kila siku inapotimu saa 9 nitakuwa nikifunga kazi na kurudi hapa. Kwa Waadventista wa Sabato mnaonisikiliza, amua kuanza leo ya kwamba nitafanya kazi ndiyo, lakini kwa wakati fulani nitarudi kwa ajili ya kusikia neno la Mungu lipate kunibariki, na nitamwalika mtu mwingine nije pamoja na yeye ambaye anapitia pia mateso, atapata faraja, atapata mkono wa Mungu ukimgusa. Na yule ambaye si msabato amepitia mateso, ana haja ya maombi, ana haja ya mashauri, ana haja ya neno la Mungu, ana haja ya faraja. Haijalishi huo wa kanisa ya namna gani, unaalikwa pia. Unaweza kufika hapa na utakaribishwa vizuri. Na ikiwa uko mbali sana, huwezi kufika, wewe ni mgonjwa ama sijui huwezi kutembea, unaweza kuwa ukiamua kila ikitimu saa 9 unatia kiti nje na unaanza kusikiliza vipindi baada ya vingine. Na ikiwa kuna somo ambalo hulielewi vizuri, unauliza swali na litakubariki. Mpendwa, kumbuka shairi inayosema upitapo katika maji mengi nitakuwa pamoja nawe, na katika mito haitakugharikisha. Uendapo katika moto hutateketea, wala mwali wa moto hautakuunguza. Ni wangapi kati yetu hapa ambao wanasema Yesu, Tunapopitia vipindi hivi vigumu vya mateso na shida, tunataka tuwe na matumaini licha ya mateso. Washimame mtumishi wa Mungu Pastor Mwasa anawaweka mikononi mwa Mungu wale ambao wanasema mimi ndiyo najua napitia vipindi vigumu, lakini kulingana na shairi ambayo tumeisoma, Mungu ametuambia yuko pamoja nasi, ninataka aweke matumaini ndani yangu. Yule mtu atashimama anasema, nataka Yesu unitilie matumaini, hata vipindi vigumu vya namna gani vinijie, nisikate tamaa na nipate neema ya kuhudhuria kwa mahubiri haya katika juma mbili. Simama wakati mtumishi wa Mungu anajiandaa kwa ajili ya kuomba, anaenda kukuombea kwa ajili ya shida unazozipitia, kwa ajili ya mateso unayoyapitia. Mungu akutie nguvu, usikate tamaa, kwa sababu yuko pamoja na wewe, na kupatie nguvu na neema ya kuwa ukipata muda na wakati wa kuhudhuria kwa mahubiri haya, kwa sababu itaenda kukubariki, itaenda kufungua vitu ambavyo vimekufunga katika maisha yako, na hakika utashuhudia mkono wa Mungu ambao utakuwa umetenda. Karibuni mtumishi wa Mungu kwa ajili ya ombi.
Tuombe. Mungu wetu, Baba yetu Mfalme, asante kwa neema na baraka ya siku ya leo. Tunaposikiliza neno lako, tumeona kwamba kuna tumaini maishani mwetu. Shida ambazo tunazipitia ni shida za muda, lakini wewe Kristo umekuwa pale kwa ajili yetu. Jina lako litukuzwe. Kwa hivi tunaomba umtazame kila mmoja wetu ambaye amesimama, mupe nguvu na juhudi ya kutazama, mupe nguvu na baraka ya kusimama, ili kusiwe kitakachomzuia kwa kufika katika mikutano hii, sababu kadiri atakaposimama na kujielekeza hapa, na tumaini itakuwa ndani yake, na nguvu itakuwa ndani yake, na baraka itamjia katika maisha yake. Tunaomba Bwana utupe neema ya kusimama, sababu nuru yako imetujia, na katika nuru hiyo Kristo uje utuokoe toka dunia hii isiyo na matumaini. Hivyo tunaomba, bariki Mungu nenaji, bariki na kila mmoja ambaye amejitahidi kufika, leta na salama katika nchi hii na katika eneo hili na katika kiwanja hiki kionekane ni kiwanja cha matumaini kwa watu wengi. Tunaporudi nyumbani, rudi pamoja nasi, tupe baraka ya uponyaji, wagonjwa wapone, wasio na chakula uwatendee kwa uwezo wako, baraka uwalishe, uwape chakula chako. Kazi ambazo zimeenda ovyo katika juma hizi Bwana uzisimamie, ziweze kusimama tena imara. Tunaomba Bwana na watoto ambao hawakuenda shule, wanaokuwa na migomo kwa walimu, wote hao watu waweka mikononi mwako. Tutazame walimu wetu wote, waelekeze kila mmoja hapa asikilize neno la matumaini. Tunaomba neema hizi tunapojua ya kwamba utatenda kwa ajili yetu, sababu twaomba kupitia jina la Yesu Mwokozi wetu. Amen.